Vitendo vya ukatili vinavyoendelea katika jamii yetu vimeendelea kusababisha kupotea kwa nguvu kazi ya taifa, kudorora kwa maendeleo kutokana na nguvu kubwa ambapo serikali pamoja na wadau wa taasisi mbalimbali kuwekeza nguvu kubwa katika kukabiliana na matukio hayo ya ukatili. Hayo yamebainishwa na Naibu Waziri wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Mwanaidi Ali Hamisi, wakati wa ufunguzi wa mafunzo ya mwongozo wa uanzishwaji wa madawati ya jinsia katika vyuo vya elimu ya juu na vyuo vya kati akiwa mkoani Morogoro.
Kama taifa kuungana na mataifa mengine duniani katika kutokomeza vitendo vyote vya ukatili wa kijinsia vinavyoendelea kutokea katika jamii zetu na kuathiri maendeleo ya ustawi wa jamii. Tafiti mbalimbali zinaonyesha kuwa ukatili wa kijinsia ni tatizo kubwa ambalo linaikabili dunia. Jukumu hili linahusisha uratibu na ufuatiliaji wa juhudi za kuzuia na kutokomeza vitendo vya ukatili na unyanyasaji wa kijinsia katika ngazi mbalimbali. Kusema kweli, vitendo vya ukatili wa kijinsia hapa nchini vimeongezeka sana. Kila kukicha tunapata habari mpya ambazo za kusikitisha. Twende vyuoni tukajifungue madawati haya, kwa sababu vitendo vya ukatili katika vyuo vinaonekana viko vingi sana, hasa kwa watoto wa kike. Wanapata matatizo mbalimbali ambayo yanawakabili katika vyuo. Matarajio ya serikali ni kuona vyuo vyote hapa nchini vinakuwa na madawati ya kijinsia na kuwa na mwitiko mkubwa wa wanafunzi, wahadhiri, wafanyakazi na watoa huduma waliopo kwenye maeneo ya vyuo katika utoaji wa taarifa na viashiria vya matukio ya vitendo vya unyanyasaji wa
Baadhi ya washiriki wa mafunzo hayo akiwemo mkuu wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, Profesa Musa Asadi, pamoja na mkuu wa Chuo cha Sukari cha Taifa kilichopo Kilombero, Alois Kasmiri, wameeleza namna mafunzo hayo yatakavyowafanya waweze kuboresha zaidi madawati hayo.
Ni muhimu sana kuhakikisha kwamba kuna dawati la jinsia katika vyuo ili kwanza kuwapa uelewa hawa watoto wetu kwamba jamani, mkifika chuoni miezi 3 ya kwanza asikudanganye mtu yoyote, jipange kwanza. Nimewahi kupata malalamiko na kiasi kama miaka 2 iliyopita hivi, na kwa kweli nilimuita yule mwalimu nikakaa naye chini, mimi na yeye tu, nikamwambia bana, tumepata taarifa hizi na hizi na hizi, amekuja mzazi na alikuja mzazi ameandika ripoti hii na hii na hii, umetajwa wewe bana, na kwa kweli jambo ni baya, na mimi kama mkuu wa chuo sina nia ya kukaa na mtu kama wewe katika chuo changu. Na kweli yule kijana aliresign pale pale ofisini kwangu, ikawa tumemalizana, akaondoka zake. Kwa hiyo linatokea, kwa hiyo kama linatokea kwetu, na hakika linatokea katika
Kuna changamoto nyingi, kuna mambo ya wanafunzi kwa wanafunzi kutokana na umri wao. Unajua vijana sasa hivi wengi toka wakiwa wadogo, nursery school mpaka sekondari, wengine wako boarding. Kwa hiyo hawapati malezi yale ya wazazi, tofauti na sisi ambao tulilelewa zamani wakati jinsia, yani mitandao ya kijamii na havikuwepo vitu kama hivyo. Tulipata malezi ya wazazi wote tukiwa bado tunaenda shule tunarudi nyumbani. Sasa hivi vijana wengi sana wanakulia shuleni toka wakiwa nursery, sekondari, shule ya msingi mpaka vyuoni. Kwa hiyo muda mwingi wa kukaa na wazazi wa kuwaelimisha ABC, kipi msifanye, kipi mfanye, wanakosa. Sasa fursa ya kuwepo madawati katika vyuo itakuwa ni fursa muhimu kwao, kwa sababu unaweza kukuta wanatendewa kitu fulani, anashindwa hata pa kwenda kusema kwa kuona aibu, lakini kwa kuwa na walezi pale ni dawati maalum, watakuwa wanahamasishwa mara kwa mara kwamba ukipata changamoto yoyote inayohusiana na mambo ya jinsia au unyanyasaji, haraka anajua wapi ataenda kuripoti.
Ni kushukuru na naomba nisisitize kwamba uliotufundisha leo, dawati letu linaenda kuimarika na maeneo ya jirani pia yataenda kuimarika.
Kwa hiyo la kwetu sisi au kwa niaba ya wenzangu ambao ni washiriki wa kikao hiki, tunatoa ahadi yetu kwamba tutaenda kutekeleza vile inavyotakiwa na tupo tayari na tunakuahidi kwamba haya madawati yataenda kuanzishwa na kufanya kazi vile inavyotakiwa.
Mafunzo hayo yamejumuisha wakuu na waratibu wa vyuo mbalimbali vilivyopo ndani ya mikoa mitatu, yaani mkoa wa Tanga, Pwani na mkoa wa Morogoro. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Musa Matias wa Simamia TV.